Familia ya mfanyibiashara aliyeuawa Tob Cohen iliyowasilisha ombi la kutaka kutimuliwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa madai ya kuhujumu kesi ya mauaji ya Cohen. Kupitia dadake Gabrielle Van Straten, familia ya Cohen inataka tume ya PSC kumchunguza mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kukosa kumfungulia mashtaka jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai kwa madai ya kuhusika na mauaji hayo. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Huku shinikizo la kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa Jaji Sankale Ole Kantai likiendelea kuchacha, familia ya Cohen sasa inataka Noordin Haji kuondolewa madarakani kama mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Mawakili wa familia ya Cohen, Cliff Ombeta na Danstan Omari, wakiandamana na mawakili wengine kuwasilisha lalama zao katika ofisi ya tume ya PSC kumhusu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, wakitaka aondolewe. Mawakili hao wanadai kuwa Haji ametelekeza majukumu yake ya kikatiba ya kuhakikisha kuwa washukiwa wanachukuliwa hatua na waathiriwa kupata haki.
In a ministerial report that we have annexed there, signed by the Minister for Interior and a research done, it is expressly stated that the weakest link in the war against corruption is the Director of Public Prosecution.
Right now, there are about 60% of the files that have been sent to the DC, by the DCI to him to make conclusions and to give directions. He has given nothing. 60% of the files. They are increasing day by day. If we have this person in office tomorrow, the files keep on increasing.
Katika ombi lililowasilishwa mbele ya PSC na dadake Cohen, Gabrielle Van Straten, anadai kuwa kesi ya mauaji ya kakake imeendeshwa kwa mwendo wa kinyonga na anahisi kuwa inazidi kucheleweshwa kwa kukosa kushtakiwa kwa jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai. Katika kesi zilizoorodheshwa na mawakili wa familia hii ni pamoja na ile ya kampuni ya bima ya Direct Line, ambapo mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia ameamua kuendeleza mashtaka ya kibinafsi dhidi ya washukiwa 14 wanaodaiwa kufyonza kima cha shilingi bilioni 4 kutoka kwa kampuni hiyo.
There are sacred cows that cannot be slaughtered or cannot be brought before the court to answer to their crimes. There has been failure to comply with statutory requirements at the bare minimum, which does not even require any investigator to go and bring in evidence before a competent court of law. But with a failure, a clear failure to apply or to accord with statutory timelines, the DPP has refused to move.
The lawyer for one of the accused people writes a letter to the Director of Public Prosecution and informs the Director of Public Prosecution that this matter is lying before a civil court. Out of that notice, contrary to Article 157 that says the Director of Public Prosecution cannot be directed by anybody, the Director of Public Prosecution writes a letter terminating the prosecution, charging of the directors of Direct Line.
Malalamishi haya yanatolewa huku mvutano ukiendelea kati ya ofisi ya DPP na ile ya DCI kuhusu jinsi baadhi ya kesi zinavyoendeshwa. Afisi hizi mbili zimekuwa zikishutumiana, huku ile ya DPP ikidai kuwa DCI haijatoa ushahidi wa kutosha katika kesi kadhaa, nayo DCI ikisema kuwa kesi nyingi zinazowasilishwa kwa ofisi ya DPP hazifikishwi mahakamani. Haji amesema yuko tayari kuitikia wito iwapo atatakiwa kufanya hivyo na tume ya PSC. Kilichosalia sasa ni kusubiri hatua zitakazochukuliwa na tume hiyo ya PSC. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.